Halo.
Hey baby, vipi?
Poa, pole. Hiyo sauti yako.
Yaani sauti imenikauka. Na Christina Shusho huyo ndo kaniponya.
Alikuwa anakuimbisha?
Ah, nimeimba nyimbo yake. Nilikuwa naimba nyimbo yake.
Ah, jana hiyo.
Jana kwenye karaoke.
Ah, okay.
Birthday ya Danisa.
Ah. Basi nikajua nyumbani pale Mbezi.
Ah, ilikuwa ni nyumbani Mbweni kwa Danisa, alifanya nyama choma.
Ah, Lisa Mgata eh?
Eh.
Okay. Kwema kimekumisi.
Kwema mpenzi wangu.
Basi nikasema nikitulia nikupigie.
Pia. Niambie.
Poa. Ah. Nimesikia magomvi yako na Luludiva. Kasema kumbe huyu alikuwa mjui Luludiva eh?
Ah. Yaani acha tu baby.
Nikasema nikirudi safari nitampigia au nitaenda kuonana naye uso kwa macho.
Yaani baby acha tu. Nimebaki kama mpenzi mtazamaji.
Maskini. Eh?
Maana sina cha kusema. Nimebaki tunaangalia kwa kweli.
Yaani sasa yeye subiri, mimi sielewi baby. Yule yeye ndo kawa swaiba yake Whozu. Yaani sasa hivi ndo kawa shoga yake. Haki ya Mungu binadamu sisi.
Kibamba.
Kibamba tu Whozu. Sasa hivi Lulu yule alipokuwa anamkandia Whozu.
Jamani, jamani, shangaa na wewe.
Binadamu sisi jamani tupoje? Ka? Mimi nikasema mimi zangu nampigia sikubali. Yaani Lulu na Whozu.
Mimi nakuwa yani,
Na pengine na kulala ashalala, maana sina hata imani naye. Ah, nikasema sina imani naye, pengine utakulala ashalala. Mimi nikasema nimpigie. Na sijaonana tu na Whozu. Ningempa maneno yake. Ananijua domo langu.
Yote majibu babe. Kwa hiyo hata siwezi kuwalia yamini, siwezi kusema nini na uhakika na chochote so.
Ni kweli.
Kama nimekwambia nimebaki kama mpenzi mtazamaji so.
Pole mama.
Asante, hamna shida. Ndio binadamu tunajifunza.
Ni kweli. Ni kweli. Yaani hii utakuwa umejifunza sana wema wangu.
Ah, ila yani unajua inaumiza kwa sababu mtu unakuwa unamtrust.
Ni kweli.
Unamchukulia kama rafiki yako alafu like
sio rafiki, Lulu ni ndugu yako. Wema, kila mtu anajua Lulu ni ndugu yako.
Kwa hiyo mtu unakaa unajiuliza sasa hii haya mapenzi yalikuwa ya ukweli au ya kupretend? Yaani mtu anajifanya nakupenda rafiki yangu, yaani hivyo like
watu wanakwenda mjini.
You don't know nini nyuma ya pazia kuna kitu gani kinatokea. Niache tu baby, ndio hivyo. Ndio binadamu. Sinaga bahati.
Kwa kweli.
Sinaga bahati kwa kweli.
Labda Mungu anakuvusha uwe mwenyewe.
Najua baby, sasa lakini mwisho wa siku baby, nami pia binadamu, unajua unahitaji friend, unahitaji nini hivyo. Need people.
Maskini.
Ndio hivyo. Inabidi to learn the hard way. Inaumiza lakini ndio hivyo.
Kuumiza inaumiza kwa sababu mtu ambaye umezoeana naye ndugu yako akakufanyia mambo ya Kiswahili kama haya. Aka.
Acha tu baby.
Pole.
Umempigia?
Nani Lulu?
Asante.
Aka yampigie.
Mpigie naye msikilize, labda ana kitu cha kusema.
Anataka ataongea nini sasa Lulu?
Sasa sijui mwenzangu, yaani mimi najionea mazinzo mtu.
Lulu hawezi kuongea chochote.
Najionea mazinzo.
Kwa sababu walivyofanana mapacha, mapacha, mapacha na kuitana mapacha matwins. Alafu atokee mambo ya
Kikulacho baby. Kikulacho.
Ni kweli anayekuwa atoki mbali.
Kabisa.
Anayekuwa siku zote atoki mbali. Anaangalia madhaifu yako ndo anapita naye.
Yani watu wanashangaa, yani hivyo like kama unajua hata mimi mwenyewe I was like nilikuwa surprised, unaona. Alafu sasa like alafu yani kama vile hajali, unajua kama kinomanoma kama shengesha.
Asijali, anajitia ukauzi, kujali anajali.
Hajali bana.
Yule utamwona siku mbili tu anakutafuta. Wewe tulia uone.
Sasa mimi siwezi kumtrust tena kwa sababu namuona tayari ni mnafiki.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni haitaweza kuwa vile kama mwanzo kwa sababu pia amenidisappoint. Unajua? Yaani kama rafiki yangu alikuwa anatakiwa kwa upande wangu lakini kaonyesha vitu viwili tofauti, afu yaani sijui anafanya najiuliza maswali mengi
ambayo ana kwanza unamwaza, unamfikiria yule wa kufanya hivyo ni nani? Bora angefanya mtu mwingine, sio yeye, sio yeye. Wewe ungesikia tu fulani kafanya, yaani fulani kanipigania. Pole ndugu yangu, una bahati na marafiki hawa wa mjini.
Sina bahati baby, yani sina. Afu mimi nakuwa nawapenda for real,
Yaani kutoka moyoni.
Yani mimi nikiwa na rafiki yangu yani nakuwa niko very real, very sincere. Sasa inakuwa ni kitu gani?
Pole baby.
Asante baby wangu, thank you.
Mambo mengine vipi lakini?
Mambo mengine poa, alhamdulillah, alhamdulillah kwa kweli.
Lakini nyinyi wewe na Whozu umemaliza eh?
Tuko sawa.
Mpaka leo.
Tuko sawa.
Ndio maana nimeona kwenye ile clip ya Whozu ya wimbo wake mpya nikasema mbona baby Wema sijamuona? Naona tu wengine sio Lita, sijui na sasa yule Lita alipochukua mabwana wenzie yule kweli. Yeye kwenda kuongea na Lita. Yeah.
Baby, nimebaki kama mpenzi mtazamaji wallahi. Yaani sina hata kuweza kuangalia na kazi zangu tu. Kwa maana ya kwanza ni ndoa basi.
Pole mpenzi. Kunywa sana eh?
Utakuwa kwa kisasa.
Kama kawaida.
Tutakutana tutaongea.
Haya mpenzi, hamna neno. Kunywa sana tangawizi.
Yaani haitakinga nitakaa sawa itabidi.
Okay love.
Okay baby, asante.
Haya baby.